Asikiaye maombi. Endelea kumwambia Bwana nikumbuke. Yupo Mungu asikia maombi yetu.
Yupo Mungu mbinguni asikiaye maombi yetu.
Ayasikiaye
Yupo Mungu mbinguni asikiaye maombi yetu.
asikia.
Yupo Mungu mbinguni asikiaye maombi yetu.
Yupo,
Yupo Mungu mbinguni asikiaye maombi yetu. Yupo Mungu mbinguni asikiaye maombi yetu. Yupo Mungu mbinguni asikiaye maombi yetu.
yupo,
Yupo Mungu mbinguni asikiaye maombi yetu.
yupo,
Yupo Mungu mbinguni asikiaye maombi yetu.
tuna
Tunapoomba asikia, anajibu. Tunapoomba asikia maombi yetu.
tuna
Tunapoomba asikia, anajibu. Tunapoomba asikia maombi yetu.
tuna
Tunapoomba asikia, anajibu. Tunapoomba asikia maombi yetu.
asi asi asi
Asikiaye maombi ujibuye kwa moto.
asi
Asikiaye maombi ajibuye kwa moto.
aji asi
Asikiaye maombi ajibuye kwa moto.
aji yupo.
Asikiaye maombi yetu.
Yes, inua mikono yako. Sema e Bwana Yesu. Sema e Bwana Yesu. Sema e Bwana Yesu, ninaomba unibariki. Amen. Mtu mmoja mwenye amani na Mungu ampe Yesu mikono yake yenye nguvu. Bado mikono yetu haijatosha kwa Yesu Kristo. Chapa chapa mikono ya pamoja kwa Yesu Kristo aliye hai. Sema amina na utabarikiwa sana. Mungu awe upande wetu. Tunaingia moja kwa moja katika neno la Mungu baada ya vipindi tofauti tofauti toka saa 3 asubuhi. Saa hii ni saa ya malisho. Na nimekuomba leo Mungu akupe nafasi kubwa ndani ya moyo wako. Amen. Moyo wako uwe na utulivu uweze kupata mafundisho haya ili kawe baraka kwako na kwa Mungu pia. Bwana Yesu atusaidie sana. Bwana Yesu atusaidie sana. Mungu anasema katika neno lake, tafuta kwanza ufalme wa mbinguni na hayo mengine utazidishiwa. Bwana Yesu atusaidie sana. Ningependa uelewe mtu wa Mungu, hicho unachotafuta hujakipoteza. Ulichokipoteza ni ufalme wa Mungu. Ndani ya ufalme wa Mungu kuna hicho ambacho kimepotea kwenye maisha yako. Bwana Yesu atusaidie sana. Neno la Mungu litabaki kusimama pale pale. Agano la Mungu na mwanadamu litabaki kusimama pale pale. Iwe ni agano la uponyaji, iwe ni agano la kukuinua, iwe ni agano la kukuendeleza, litasimama pale pale. Anasema tafuta kwanza ufalme wake na hayo mengine utazidishiwa. Kwa hiyo kilichopotea kwenye maisha yetu wanadamu sio kazi, sio biashara, sio amani. Kilichopotea ni ufalme wa Mungu ndani yetu. Ndani ya ufalme wa Mungu kuna amani yako. Ndani ya ufalme wa Mungu kuna kazi yako. Ndani ya ufalme wa Mungu kuna haki yako. Bwana Yesu atusaidie sana. Hilo lazima ulielewe. Na ukishatambua ni lazima ushughulike na Mungu, na Mungu atashughulika na mipango yako.
Anasema nitawapigania nanyi mtanyamaza kimya. Bwana Yesu atusaidie sana. Shida inakuja kwa Mwenyezi Mungu, anaupigania moyo upi? Anaupigania moyo upi? Anaupigania moyo wenye kuomba uzitumie kwa tamaa zake? Anaupigania moyo upi? Bwana Yesu atusaidie sana. Sijui unaweza ukanielewa, na ndio maana nikasema leo ninaomba unisikilize vizuri. Niko na maombi haya leo. Tunaenda kusoma neno ambalo linaenda kutupa uponyaji wa moyo. Bwana Yesu atusaidie sana. Adui wa aina yoyote akitaka kucheza na maisha yako, lazima kwanza akukosanishe na Mungu. Bwana Yesu atusaidie sana. Lazima akuletee kitu cha maumivu ndani ya moyo wako, kikuachanishe na baraka zako, kikuachanishe na pendo la Mungu, kikuachanishe na furaha ya Mungu kwenye maisha yako. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa hiyo tunachosisitizwa na neno la Mungu, tuombe ufalme wa Mungu uje. Kuna wakati unaweza ukawa na amani ukajisahau na ukaona ya kwamba hakuna chochote tena katika level niliyofika ya maisha na kazi na vitu vingine ambavyo vitaweza kuharibu maisha yangu. Lakini nisikilize, tafuta kwanza ufalme wa Mungu ndani yako. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa nini? Kuna wakati unaweza ukaona uko sawa, na kuna wakati unaweza ukaona wewe na Mungu hamwezi wachana, lakini kuna jambo linaweza likatokea kubwa zaidi ya uwezo wako, zaidi ya nguvu zako, zaidi ya kitu ulichokitegemea, na ikapiga mahali na ukashangaa uhusiano wako na Mungu haujakaa sawa sawa. Sema amina na utabarikiwa. Sijui unaweza ukanielewa mtu wa Mungu. Kwa hiyo chunga sana kitu kilichoko ndani ya moyo wako. Huko ndiko kunakotokea neema isiyo ya kawaida kwenye maisha yako. Na wakati wowote unapotafuta uso wa Mungu, hakikisha moyo wako una mapatano na Mungu ya kweli. Bwana Yesu atusaidie sana. Bwana Yesu atusaidie sana. Nisikilize mtu wa Mungu, ni kitu cha muhimu ninakufundisha katika maisha yako. Kanisa la leo linapelekea kupoteza mwelekeo. Muujiza unakuja mara moja tu, ila baraka ya Mungu ni endelevu. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina, ubarikiwe. Leo hii pata muujiza na baraka za Mungu zidumu ndani yako na ziweze kuendelea katika maisha yako. Bwana Yesu atusaidie sana. Sisi unaweza ukanielewa vizuri. Kwa hiyo leo kuna watu Mungu amewakusudia kuwaponya mioyo yao. Bwana Yesu asaidie sana. Kwa hiyo neno letu la leo linasema uponyaji wa moyo. Na ninaomba unisomee kile kitabu cha Marko sura ile ya 7 kuanzia mstari wake ule wa kwanza. Ninaomba usikilize vizuri na Mungu atakubariki na Mungu atakusaidia.
Nitasoma kitabu cha Marko Mtakatifu sura ya 7 kuanzia mstari wa kwanza. Nasoma kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Kisha Mafarisayo na baadhi ya waandishi waliotoka Yerusalemu wakakusanyika mbele yake.
Ndio. Ndio.
Mstari wa pili. Wakaona wengine katika wanafunzi wake wakila vyakula kwa mikono najisi, yaani isiyonawiwa.
Hawa watu wanakula vyakula wakiwa na mikono najisi ambayo haijanawa, ambao hawajanawa. Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Mikono yao imekuwa ni najisi, lakini wanakula nayo chakula. Sikiliza vizuri neno. Ndio.
Mstari wa 3. Kwa maana Mafarisayo na Wayahudi wote wasiponawa mikono mpaka kiwiko hawali, wakishika mapokeo ya wazee wao.
Ndio.
Mstari wa 4.
Ndio.
Tena wakitoka sokoni wasipotawadha hawali.
Ndio.
Na yako mambo mengine waliopokea kuyashika, kama kuosha vikombe na midumu na vyombo vya shaba.
Ndio.
Mstari wa 5. Basi wale Mafarisayo na waandishi wakamuuliza, mbona wanafunzi wako hawaendi kwa kuyafuata mapokeo ya wazee?
Ndio. Mbona wao wanafunzi wako hawawezi kwenda kwa kuyafata mapokeo ya hawa wazee?
Bali hula chakula kwa mikono najisi?
Bali hawa wanakula vyakula kwa mikono najisi.
Mstari wa 6.
Ndio.
Akawaambia, Isaya alitabiri vyema
Ehe. Isaya alitabiri vizuri
juu yenu ninyi wanafiki, kama ilivyoandikwa, watu hawa huniheshimu kwa midomo,
juu yenu ninyi wanafiki, kama ilivyoandikwa, watu hawa wananiheshimu kwa midomo tu,
ila mioyo yao iko mbali nami.
ila mioyo yao iko mbali na mimi.
Mstari wa 7.
Hawa watu wanamheshimu Mungu kwa midomo, ila mioyo yao iko mbali na Mungu. Naomba uelewe vizuri leo. Bwana Yesu atusaidie sana. Endelea hapa.
Mstari wa 7.
Ndio.
Nao waniabudu bure,
Hawa wananiabudu bure,
wakifundisha mafundisho yaliyo maagizo ya wanadamu.
wakifundisha mafundisho yaliyo maagizo ya wanadamu.
Mstari wa 8.
Ndio.
Ninyi mwaiacha amri ya Mungu
Ninyi mnaiacha amri ya Mungu
na kuyashika mapokeo ya wanadamu.
na kuyashika mapokeo ya wanadamu.
Mstari wa 9.
Ndio.
Akawaambia, vema, mwaikataa amri ya Mungu mpate kuyashika mapokeo yenu.
Ehe. Vema. Mnaikataa amri ya Mungu mpate kuyashika mapokeo yenu.
Mstari wa 10.
Ndio.
Maana Musa alisema, waheshimu baba yako na mama yako,
Musa akasema waheshimu baba yako na mama yako,
na amtukanaye babaye
na anayemtukana baba yake au mama yake kufa na afe.
au mamaye kufa na afe. Mstari wa 11.
Ndio.
Bali ninyi husema, mtu akimwambia babaye au mamaye, ni korbani, yaani wakfu, kitu changu chochote kikupasacho kufaidiwa nacho, huwa basi.
Bali ninyi mnasema, mtu akimwambia babaye au mamaye, ehe, ndio, ndio,
Mstari wa 12. Wala haumruhusu baada ya hayo kumtendea neno babaye au mamaye. Mstari wa 13.
ndio,
Huku mkilitangua neno la Mungu kwa mapokeo yenu mlioyapokeana.
ndio,
Tena mwafanya mambo mengi yaliyo sawasawa na hayo. Mstari wa 14.
ndio.
Akawaita makutano tena, akawaambia, nisikieni nyote na kufahamu. Mstari wa 15. Hakuna kitu chochote kilicho nje ya mtu
Ehe. Hakuna kitu chochote kilicho nje ya mtu
ambacho kikimwingia chaweza kumtia unajisi,
ambacho kikimwingia kinaweza kikamtia mnajisi,
bali vile vimtokavyo ndivyo vimtiavyo unajisi yule mtu.
bali vile vinavyomtoka ndivyo vinavyomtia unajisi yule mtu.
Mstari wa 16.
Ndio.
Mtu akiwa na masikio ya kusikilia
Mtu akiwa na masikio ya kusikilia na asikie.
na asikie. Mstari wa 17.
Ndio.
Hata alipoingia nyumbani
Hata alipoingia katika nyumba
ameuacha mkutano, wanafunzi wake wakamuuliza
ameuacha mkutano, wanafunzi wake wakamuuliza habari za ule mfano.
habari za ule mfano. Mstari wa 18.
Ndio.
Akawaambia, hivi hata ninyi hamna akili?
Ndio. Hata ninyi wanafunzi wangu, ninakesha na nyinyi, ninatembea na ninyi, hamna akili?
Hamfahamu ya kwamba kila kitu kilicho nje ya mtu
Hamfahamu ya kwamba kila kitu kilicho nje ya mtu kikimwingia hakiwezi kumtia unajisi.
kikimwingia hakiwezi kumtia unajisi? Mstari wa 19.
Ndio.
Kwa sababu hakimwingii moyoni ila tumboni tu, kisha chatoka kwenda chooni.
Ehe. Hakimwingii moyoni, tumboni tu. Ndio.
Kwa kusema hivi alivitakasa vyakula vyote.
Ehe. Akavitakasa vyakula vyote.
Mstari wa 20.
Ndio.
Akasema, kimtokacho mtu ndicho kimtiacho unajisi.
Ehe. Bwana Yesu atusaidie sana. Tamanini sana kujifunza neno la Mungu. Leo hii maisha ni mchaka mchaka, shetani amegeuza hii dunia kuwafanya watu wawe busy sana na kuwapeleka resi na maisha, akihakikisha kabisa hawa watu nikiwatwini kwa namna hii hawatapata muda ya kumtafuta Mungu wao kupitia neno. Bwana Yesu atusaidie sana. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina na utabarikiwa. Sema e Bwana Yesu, ninaomba unisaidie leo, ninaomba uniwezeshe leo, ninaomba uniponye leo, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Bwana Yesu atusaidie sana. Hilo lazima ulielewe kabisa, mtu wa Mungu. Kuna shughuli inaweza ikaja katika maisha yako na ikahakikisha uhusiano wako na Mungu haukai sawa sawa, na ni kazi yako na ni ya mikono yako, lakini ile kazi inaweza ikawa Mungu haitambui. Kwa nini? Kwa sababu huna muda wa Mungu na huna muda wa Mungu na kazi yako.
Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa hiyo Mungu anaeleza katika neno lake, anasema duniani mnayo ziki. Kweli tunayo ziki. Ziki ya neno la Mungu, ziki ya Roho Mtakatifu, ziki ya nguvu ya Mungu. Bwana Yesu atusaidie sana. Sijui unaweza ukanielewa mtu wa Mungu. Akili yako haitaweza kupambanua yaliyoko ya rohoni. Ni Roho wa Mungu akae ndani yako na wewe ukae ndani yako, ndio utaweza kupambanua ya rohoni. Vita tunazopigana huku duniani hazianzii kwenye ufahamu zetu wala kwenye nguvu zetu za mwili. Huwa zinaanzia ndani ya roho, katika ulimwengu wa roho. Bwana Yesu atusaidie sana. Na ndio maana Mungu anatuma na kutuelekeza sana tusiwahi kutumia akili zetu na tusiwahi kutumia nguvu zetu, kwa sababu hicho tunachokitafuta hakipo katika akili zetu, hakipo katika nguvu zetu, hakipo katika taratibu zetu, kipo katika taratibu za Mungu, kipo katika neema ya Mungu, ipo katika wazo la Mungu, ipo katika njia ya Mungu. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina na utabarikiwa. Lazima uelewe hilo mtu wa Mungu. Lazima ujifunze hilo mtu wa Mungu. Ndio. Yeye ndo anahitaji watu wawe na kazi. Ipo kwenye uwepo wake, haipo kwenye fahamu zako. Kabla hujatafuta kazi, hakikisha unamshirikisha Mungu kikamilifu. Kile kinachomtoka mtu katika kinywa chake ndicho unajisi. Bwana Yesu atusaidie sana. Ninataka nije kukufundisha uone hapa. Endelea kusoma pale.
Nitaendelea mstari wa 21 kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai.
Ndio.
Kwa maana ndani ya mioyo ya watu hutoka mawazo mabaya,
Ndani ya mioyo ya watu kunatoka mawazo mabaya, uasherati.
uasherati. Mstari wa 22.
Ndio.
Wivi, uuaji, uzinzi, tamaa mbaya, ukorofi, hila, ufisadi, kijicho, matukano, kiburi, upumbavu.
Wivi, uuaji, uzinzi, tamaa mbaya, ukorofi, hila, ufisadi, kijicho, matukano, kiburi, upumbavu.
Mstari wa 23.
Ndio.
Haya yote yaliyo maovu yatoka ndani.
Yanatoka ndani. Haya ndio yanatoka kwenye vinywa vya watu. Kabla mtu hajatesa maisha yako, mtu wa Mungu, ni lazima aanze na roho mbaya. Ni lazima aanze na wivu. Ni lazima aanze na kijicho. Jicho linaangalia watoto wako. Watoto wake hawako kama wako wako. Inatengeneza shida kwenye roho yake. Kabla mtu hajakuluga, lazima atengeneze roho mbaya. Kwa hiyo roho mbaya ni dalili ya uchawi.
Amen.
Bwana Yesu atusaidie sana. Humo ndipo kunapotoka mioyoni mwao hawa watu. Kwa hiyo unapoenda kutafuta Mungu, hakikisha hivi vitu ndani ya moyo wako Mungu amevitengeneza. Usije ukafanana na adui wakati unaomba. Bwana Yesu atusaidie sana. Ukamwambia adui atoke, kumbe na wewe kuna mtu anakutoa. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina na utabarikiwa. Sema amina na utabarikiwa.
Amen.
Sijui unaweza ukanielewa mtu wa Mungu. Kwa hiyo tunahitaji uponyaji wa moyo. Tunahitaji nguvu ya Mungu upate uponyaji. Mungu ndiye anayetoa kazi kwa taratibu zake. Na watu ndio wanazuia watu wasipate kazi kwa sababu ndivyo vinavyotoka ndani ya mioyo yao. Bwana Yesu atusaidie. Kuna vitu vingine kabla vijaharibika kwenye maisha yako, lazima yule macho ya yule mharibu yameangalia. Bwana Yesu atusaidie. Labda kuna ulazima, kuna wivu umetengenezeka. Ameonea wivu watoto wako akawafunga, ni kitu kimetoka kwenye moyo wake. Ameonea wivu kazi yako akaifunga, ni kitu kimetoka kwenye moyo wake. Kwa hiyo kabla ya kumtaja mchawi mkuu, yeye ndio mchawi nambari 1. Sasa leo hebu jiulize katika ibada ya leo, moyo wako unazaa kitu gani? Unazalishaga nini? Wewe kijana ambaye uko hapa, wewe mama ambaye uko hapa, wewe baba ambaye uko hapa, moyo wako unazalishaga nini? Moyo wako ni kiwanda cha kitu gani? Bwana Yesu atusaidie sana. Kuna mtu ananielewa vizuri? Ndio, endelea pale kwa.
Mstari wa 23.
Ndio.
Haya yote yaliyo maovu yatoka ndani,
Haya yote yaliyo maovu yanatoka ndani.
nayo yamtia mtu unajisi.
Nayo haya yanamtia mtu unajisi, yanamweka kwenye kifungo, yanamweka kwenye gereza, yanamweka kwenye vita. Kuna watu wengine vita za maisha yao wanazianzisha wao wenyewe. Bwana Yesu atusaidie sana. Endelea pale.
Mstari wa 24.
Ndio.
Akaondoka huko, akaenda zake hata mipaka ya Tiro na Sidoni.
Akaondoka huko, Ndio.
Akaingia katika nyumba, akataka isijulikane na mtu, lakini hakuweza kustirika.
Ndio. Ehe. Ndio.
Mstari wa 25.
Ehe.
Ila mara mwanamke ambaye binti yake yuna pepo mchafu alisikia habari zake, akaja akamwangukia miguuni pake.
Ndio. Akasikia habari zake, akamwangukia katika miguu yake.
Mstari wa 26.
Ndio.
Na yule mwanamke ni Myunani,
Yule mwanamke ni Myunani.
kabila yake ni Msirofoinike.
Ndio.
Akamwomba amtoe pepo katika binti yake.
Ndio. Ehe.
Mstari wa 27.
Ndio.
Akamwambia, waache watoto washibe kwanza,
Waache watoto washibe kwanza,
maana si vizuri kukitoa chakula cha watoto
maana si vizuri kukutoa chakula cha watoto.
na kuwatupia mbwa.
Hawa watu waache wajue neno kwanza, waache walielewe neno kwanza, waache tuone wamesimamaje juu ya neno lake. Ehe.
Mstari wa 28.
Ndio.
Naye akajibu akamwambia, naam Bwana, lakini hata mbwa walio chini ya meza
Ndio. Ehe. Naam Bwana. Lakini hata mbwa walio chini ya meza huwa wanakula makombo ya watoto.
hula makombo ya watoto. Mstari wa 29.
Ndio.
Akamwambia, kwa sababu ya neno hilo,
Kwa sababu ya neno hilo ambalo umetamka, enenda zako,
enenda zako, pepo amemtoka binti yako.
Pepo amemtoka binti yako.
Mstari wa 30.
Ndio.
Akaenda zake nyumbani mwake, akamkuta yule kijana amelazwa kitandani,
Akaenda zake nyumbani mwake, akamkuta yule kijana amelazwa katika kitanda,
na yule pepo amekwisha kumtoka.
Na yule pepo amekwisha kumtoka.
Mstari wa 31.
Ndio.
Akatoka tena katika mipaka ya Tiro,
Akatoka katika hiyo mipaka ya Tiro,
akapita katikati ya Sidoni,
akapita katikati ya Sidoni,
akaenda mpaka bahari ya Galilaya,
akaenda mpaka bahari ya Galilaya,
kati ya mipaka ya Dekapoli.
Ndio.
Mstari wa 32.
Ndio.
Wakamletea kiziwi,
Wakamletea kiziwi,
naye ni mwenye utasi, wakamsihi amwekee mikono.
naye ni mwenye utasi, Wakamsihi amwekee mikono.
Mstari wa 33.
Ndio.
Akamtenga na mkutano faragani,
Akamtenga na mkutano, akampeleka faragani,
akatia vidole vyake masikioni mwake,
akatia vidole vyake katika masikio, akatema mate, Akamgusa ulimi.
akatema mate, akamgusa ulimi. Mstari wa 34.
Ndio.
Akatazama juu mbinguni, akaugua, akamwambia, Efata, maana yake funguka.
Akatazama juu mbinguni, Ndio. Ehe. Efata, maana yake Funguka.
Mstari wa 35.
Ndio.
Mara masikio yake yakafunguka, kifungo cha ulimi wake kikalegea.
Masikio yake yakafunguka, Kifungo cha ulimi wake kikalegea. Na wewe leo utafunguka kwa jina la Yesu.
Amen.
Sema amina na utabarikiwa.
Amen.
Kuna vifungo shetani amekufunga leo vitalegea kwa jina la Yesu aliye hai. Ehe, endelea.
Mstari wa 35.
Ndio.
Mara masikio yake yakafunguka, kifungo cha ulimi wake kikalegea, akasema vizuri.
Ndio. Ndio. Akasema vizuri.
Mstari wa 36.
Ndio.
Akawaonya wasimwambie mtu.
Akawaonya tena msiende kumwambia mtu.
Lakini kadiri alivyozidi kuwaagiza, ndivyo walivyozidi kutangaza habari.
Ehe. Ndio.
Mstari wa 37 na wa mwisho.
Ndio.
Wakashangaa mno kupita kiasi,
Wakashangaa mno kupita kiasi, wakinena,
wakinena, ametenda mambo yote mema,
ametenda mambo yote mema,
viziwi awafanya wasikie, na bubu waseme.
viziwi amewafanya wasikie, Na bubu waseme.
Amen.
Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Pe Yesu mikono yako yenye nguvu. Hiyo mikono haitoshi mbele za Yesu Kristo aliye hai. Ninaomba nisikie mikono ya kina mama na kelele za shangwe, kina baba na vijana wote kwa jina la Yesu aliye hai. Sema amina, ubarikiwe. Leo nikuhakikishie, kuwa na moyo mkuu, tia nia, unaenda kupona leo. Unaenda kupona leo. Kila ugonjwa uliokuwa nao hapa leo, Mungu anaenda kufanya mwenyewe. Shida ya moyo wako Mungu anaenda kuiponya. Shida ya mgongo wako Mungu anaenda kuiponya. Kila maumivu ya maisha yako Mungu anaenda kuyaponya leo. Kwa hiyo leo tunaenda kupata uponyaji wa moyo. Ni inatakiwa ujue ya kwamba eneo muhimu sana linalotakiwa lipate uponyaji ni moyo. Kabla ya vitu vingine vyote, eneo ambalo linatakiwa lipate uponyaji ni moyo. Bwana Yesu asaidie sana. Na inakuwa hivyo kwa sababu moyo wa mwanadamu umebeba uzima. Hilo ni lazima uelewe. Na ndio maana neno la Mungu linatuambia kwenye kitabu cha Mithali ile sura ya 4 na mstari ule wa 23.
Ninaomba unisomee pale. Moyo wa mwanadamu ndio umebeba uzima. Elewa hichi kitu. Moyo wa mwanadamu ndio umebeba matarajio. Elewa hichi kitu. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa hiyo tafakari ndani ya moyo wako siku ya leo. Moyo wako unatengeneza nini? Moyo wako unazalisha kitu gani? Jina la Bwana libarikiwe sana. Ninaomba unisomee Mithali.
Kitabu cha Mithali sura ya 4 mstari wa 24, nasoma kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Kinywa cha ukaidi ukitenge nawe.
Kinywa cha ukaidi ukitenge nawe.
Na midomo ya upotovu uiweke mbali nawe.
Na midomo ya upotovu Uiweke mbali nawe.
Amen.
Rudia tena Mithali 4. Mithali sura ya 4 na mstari ule wa 23.
Narudia kitabu cha Mithali sura ya 4 mstari wa 23, nasoma kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Linda moyo wako kuliko yote uyalindayo.
Linda moyo wako kuliko yote unayoyalinda.
Maana ndiko zitokako chemchemi za uzima.
Maana ndiko zinakotoka chemchemi za uzima.
Amen.
Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Elewa vitu kama hivyo, mtu wa Mungu. Kwa hiyo uzima wa maisha yako inategemea moyo wako una hali gani. Hicho uelewe kabisa. Uzima wa maisha yako inategemea moyo wako una hali gani. Ndio uzima wa maisha yako. Bwana Yesu asaidie. Uzima wa ndoa yako inategemea moyo wako una hali gani. Hilo lazima ulielewe. Uzima wa ndoa yako inategemea moyo wako una hali gani. Uzima wa maendeleo ya kazi zako inategemea hali ya moyo wako ikoje. Bwana Yesu atusaidie. Uzima wa afya yako inategemea hali ya moyo wako ukoje. Ili uweze kupata uzima wa hiyo afya ambayo unahitaji, inategemea hali ya moyo wako ikoje, ili uweze kupokea uponyaji, ili uweze kupokea uzima, ili uweze kupokea afya. Inategemea moyo wako ukoje. Bwana Yesu asaidie sana. Kwa maneno mengine, kama kuna tatizo kwenye moyo wako, utakuwa na tatizo kwenye maisha yako ya nje. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina na utabarikiwa. Sijui unaweza ukanielewa. Kwa hiyo hakikisha moyo wako unazalisha nini. Kama ndani ya moyo wako ipo shida, ujue lazima nje ya moyo wako kutakuwa na matatizo. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema e Bwana Yesu. Sema e Bwana Yesu. Sema tena e Bwana Yesu, ninaomba uniondolee majeraha ya moyo kwa jina la Yesu wa Nazareti aliye hai. Sema tena e Bwana Yesu, ninaomba uniondolee kila mitego ya shetani iliyowekwa ndani ya moyo wangu kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Sema amina na utabarikiwa. Sema leo leo nakataa chochote kinachoendesha moyo wangu kwa jina la Yesu aliye hai. Amen. Mpe Yesu mikono yako yenye nguvu. Nisikilize, tengeneza moyo wako. Nisikilize. Usibebe sana matatizo yako mpaka ukamchukiza Mungu. Mtafute Mungu ambaye ana uwezo wa kubeba matatizo yako. Moyo wako umelemewa na nini? Kuna vitu unamsaidia Mungu kuvibeba na unachelewa kwenye moyo wako kwa sababu huna uwezo wa kuvibeba. Bwana Yesu atusaidie sana. Sijui unaweza ukanielewa. Kwa hiyo uponyaji wa afya yako itategemea moyo wako ukoje. Usije ukaumizwa na majeraha ya ugonjwa unaoumwa. Utashindwa kumpa Mungu nafasi ya kukuponya. Kwa sababu unapoipa nafasi kubwa namna hiyo, ni kama vile unaona ya kwamba Mungu hawezi kukusaidia tena. Unamweka Mungu pembeni. Yoyote anayeumwa inatakiwa amwangalie Mungu. Haijalishi madaktari wamesemaje. Mwenye maamuzi ya mwisho kwenye maisha yako ni Yesu Kristo aliye hai. Ni Yesu Kristo aliye hai. Na leo tunageuza hiyo pressure kuwa baraka. Na leo tunageuza hayo maumivu kuwa mafanikio. Na leo tunageuza huo uchungu kuwa amani kwa jina la Yesu aliye hai. Sema nageuza leo kwa jina la Yesu aliye hai. Sema nageuza leo kwa damu ya Yesu aliye hai. Sema ewe jeraha la moyo, hauna nafasi leo. Naongea na mtu anayeenda kupata uponyaji hapa.
Naongea na mtu anayejua uponyaji wa Yesu Kristo. Sema amina na utabarikiwa. Ndio. Kwa hiyo uponyaji wa kazi yako, uponyaji wa biashara yako itategemea moyo wako ukoje. Unazaa nini? Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina na utabarikiwa. Sema amina na utabarikiwa. Inategemea kushinda kwako jambo fulani kwenye maisha yako, inategemea na moyo wako ukoje, unashindaje moyo wako. Bwana Yesu atusaidie sana. Sijui unaweza ukanielewa. Usiumize sana kichwa kwa jambo ambalo unaona huliwezi. Bwana Yesu atusaidie sana. Geuka na kulikabidhi kwa Yesu Kristo aliye hai. Ukiliumizia sana kichwa, litazalisha magonjwa ndani ya moyo wako. Kuna vitu tunaruhusu vitawale maisha yetu, ikiwemo na magonjwa, kwa sababu ya vitu ambavyo tumevibeba ambavyo hauna uwezo wa kuvibeba. Bwana Yesu atusaidie sana. Mungu akasema hayo mambo yaliyotulemea kwenye maisha yako tumpe yeye, tumpe yeye, tumpe yeye. Shida umempa na bado hujaamini kwamba anaweza, ndio maana unaugua. Sema nakataa hiyo roho leo. Sema naipinga hiyo roho. Sema naiharibu hiyo roho. Sema kila tatizo lililokuja kwenye maisha yangu likaumiza moyo wangu, leo achia kwa damu ya Yesu aliye hai. Mtu mmoja aseme amina na utabarikiwa. Nikuhakikishie leo, hebu kuwa amani na Yesu Kristo aliye hai. Kuwa na amani na Yesu Kristo aliye hai. Leo kuna watu Mungu amepanga wabariki, amepanga awape kazi yeye, sio wao wajitafutie kwa uwezo wao, yeye ndo awatafute kwa uwezo wake. Sema amina na utabarikiwa. Sema amina na utafanikiwa. Sema amina na utafanikiwa. Sema kitu chochote kile kilichoingia kwenye fahamu zangu kikakandamiza fahamu, kinisababishe niende mwenyewe, nakataa hiyo hali, naitoa hiyo hali, naiharibu hiyo hali, iachie mawazo yangu na moyo wangu kwa damu ya Yesu aliye hai. Mungu leo kuwa na moyo wa furaha na uamini leo kile unachoenda kuomba Mungu anaenda kukupatia. Mungu anaenda kukubariki. Mungu anaenda kukupa. Sema amina na utabarikiwa. Uko tayari leo? Sema kuna jambo nilishughulikia muda mrefu, sikuona matokeo kulingana na moyo wangu ulibeba vitu vingi. Yesu ninaomba unirehemu. Yesu ninaomba toba. Yesu ninaomba msamaha. Amen. Leo Mungu anaenda kuingilia kati maisha yako. Leo Mungu anaenda ingilia kati tatizo lako. Unaweza ukanielewa mtu wa Mungu. Mungu leo akasimame na tatizo lako vizuri. Mungu leo akasimame na taratibu zako mbinguni. Shida wewe unajisimamia taratibu badala ya kumpa Mungu akusimamie taratibu zako. Bwana Yesu atusaidie sana. Matatizo ambayo uko nayo mtu wa Mungu yasikufanye umtafute Mungu kwa kuhuzunika kupita kiasi. Yakufanye umtafute Mungu kwa furaha isiyokuwa ya kawaida. Sababu unajua huku nimezuiwa, unajua huku amenibana, unajua huku amenitenga, lakini huku ninaenda kwa baba wa yatima, ninaenda kwa baba wa yajane, ninaenda kwa baba ambaye anatetea watu wote. Nageuza leo kibao kwa maadui zako kwa damu ya Yesu aliye hai. Na mtuma Yesu akakutetee leo. Yesu auteteze akakutetea. Akatetee maisha yako, akatetee kazi yako, akatetee ndoa yako, akatetee amani yako, akatetee furaha yako. Sema amina na utabarikiwa. Mungu akusaidie mtu wa Mungu. Sasa shida, moyo wako unazalisha kitu gani? Hebu weka tumaini kwa Yesu Kristo. Bwana Yesu asaidie. Kwa hiyo ni vizuri kukumbuka kila wakati kwamba unatafuta mabadiliko kwenye maisha yako. Na mabadiliko unayoyatafuta kwenye maisha yako ni lazima yaanzie katika roho yako. Hayo mabadiliko yanaanzia kwenye moyo wako, hata kama unaumwa. Bwana Yesu atusaidie. Hata kama unaumwa, uponyaji unaanzia moyoni kwanza kabla haujaingia kwenye mwili. Bwana Yesu atusaidie. Labda lazima mazingira ya moyo wako yakubali uponyaji kwanza wa kiroho. Uponyaji unaanzia ndani ya roho yako, halafu ndio unakuja nje ya mwili wako. Bwana Yesu atusaidie sana. Hakuna uponyaji unaoanzia mwilini kwanza, unaanzia ndani. Bwana Yesu atusaidie sana. Kama kwenye moyo kuna shida, kila eneo litakuwa na shida.
Bwana Yesu atusaidie sana. Kama kwenye moyo utakuwa umejifunga, kuna vitu nje vitakuwa vimejifunga. Bwana Yesu atusaidie sana. Kama kwenye moyo kuna vitu vimezuia, nje nako kutakuwa vimezuiliwa. Na ndio maana Mungu alipotaka kutusaidia na kutuondoa kwenye utumwa wa dhambi na mauti, anasema linda sana moyo wako. Bwana Yesu atusaidie sana. Kuliko vyote ambavyo unavyovilinda. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema e Bwana Yesu. Sema tena e Bwana Yesu, nakataa hali yoyote ya kuzoofika kiroho kwa jina la Yesu wa Nazareti aliye hai. Mtu mmoja ampe Yesu mikono yake ya baraka. Ndio Yesu alishughulika na mioyo yetu kwanza, na ndio maana ukisoma kwenye maandiko, tunapompokea Yesu, ufalme wa Mungu unaingia mioyoni mwetu, hauingii kwenye miili yetu. Ufalme wa Mungu unaanza kuingia katika mioyo yetu, na Yesu anaingia mioyoni mwetu. Kwa nini iwe hivyo? Kwa sababu moyo umebeba kila kitu kinachogusa maisha ya mtu, na ndio maana hata wewe moyo wako ukiwa na huzuni, unaweza ukashindwa kufanya mambo yako kwa amani. Bwana Yesu atusaidie sana. Moyo wako ukiwa na huzuni, unashindwa kufanya mambo yako kwa umakini. Moyo wako ukiwa na huzuni, unashindwa kufanya maamuzi ambayo ni sahihi katika maisha yako. Bwana Yesu atusaidie sana. Ninahitaji mtu mmoja apone moyo hapa leo. Moyo wako ukiwa na maumivu, unaweza ukashindwa hata kuongea na watu vizuri. Bwana Yesu atusaidie sana. Bwana Yesu atusaidie sana. Hicho ni lazima ukielewe, mtu wa Mungu. Kwa hiyo Mungu anasema linda sana moyo wako, maana huko ndiko zinakotokea chemchem za uzima. Na ndio maana anaweza akakukuta mtu au ukakuta mtu ni mkorofi. Ukimchunguza utagundua kuna vitu vinamsumbua kwenye moyo wake. Bwana Yesu atusaidie sana. Unaweza ukakuta mtu ni mkali tu, ukichunguza utagundua kuna mambo yanayomtatiza kwenye moyo wake. Umekuwa ukikuta mtu ana hasira tu. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina na utabarikiwa. Msema e Bwana Yesu, ninaomba leo unitetee, uniinue, uniponye kwa damu yako Yesu, kwa nguvu zako Yesu. Amen. Pe Yesu mikono yako ya baraka kabisa. Ndio, kuna watu wana tatizo ndani ya mioyo yao. Kuna watu wana vita ndani ya mioyo yao. Kuna watu hawana amani ndani ya mioyo yao. Kuna watu, kuna vitu vilitokea vigumu kwenye maisha yao vikapiga mioyo yao. Kuna watu wameumizwa kwenye mioyo yao. Na shetani akishakufanikiwa kuumiza eneo la moyo, amefunga maisha yako. Amefunga baraka zako. Amefunga tumaini lako. Kwa sababu anaelewa kuna kitu ulikuwa unakitumaini. Kuna kitu ambacho ulikuwa unakitegemea. Bwana Yesu atusaidie sana. Akaamua kukipiga kikaumiza moyo wako. Nisikilize, usiwahi kutegemea hela yako. Usiwahi kutegemea vitu ulivyokuwa navyo. Usiwahi kutegemea mwanadamu wa namna yoyote. Mwanadamu unayemtegemea kuna siku atakugeuka. Mwanadamu unayemtegemea kuna siku atakufa. Mwanadamu unayemtegemea kuna siku atakutenda mabaya. Bwana Yesu atusaidie sana. Na ndio maana usiwahi kutegemea kitu chochote. Usiwahi kutegemea nyumba yako. Nyumba inaweza ikaungua moto masaa yote. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina na utabarikiwa. Usiwahi kutegemea kazi ambayo unaifanya, ukaingia ndani ya kazi yako ukaiweka ndani ya moyo wako. Ile kazi Mungu hawezi kuitambua. Saa yote kazi inaweza ikaisha. Na kwa kuwa umeitegemea ikiisha, lazima kisukari kikupate, lazima stroke zikuingie, lazima shida ziingie, kwa sababu umetegemea ile. Bwana Yesu atusaidie sana. Sasa ukitanguliza Mungu kwa kila jambo, mpe Mungu moyo wako kuliko kuvipa vitu moyo wako. Bwana Yesu atusaidie sana. Hivi vitu kuna saa vitaondoka, na wakati vinaondoka usiterereke moyo wako. Bwana Yesu atusaidie sana. Ukielewa ndani ya nyumba ya baba yako ana vitu vingi vya thamani kuliko hivyo vilivyokuondokea katika maisha yako. Pe Yesu tena mikono yako yenye nguvu. Unaweza ukanielewa vizuri sana. Sasa kuna watu maisha yao ya matatizo, ya magonjwa, Ni baada ya mioyo yao kupokea taarifa mbaya, na ile mioyo ikapokea kwa uzito usio wa kawaida. Ni kama vile wamepoteza tumaini, ni kama vile hawana msaada. Bwana Yesu atusaidie sana. Sijui unaweza ukanielewa vizuri. Ni kama vile hawaoni tena nuru katika maisha yao, kwa sababu kuna vitu walikuwa wanavitegemea. Ninaongea na hao watu, Mungu amenituma leo, hao watu wapone kwa jina la Yesu aliye hai. Kuna watu hapa leo mioyo yao itapona kabisa. Roho zile za uchungu zitatoka, mawazo ya kukumbuka vitu vilivyopita vitatoka kabisa. Sema amina, ubarikiwe. Sikiliza, sikiliza, usikumbuke vitu vilivyopita. Mungu anavyo zaidi ya hivyo ambavyo uliwahi kuwa navyo. Usikumbuke maisha yaliyopita. Shida iliyoko ndani yako, moyo wako una matatizo. Moyo wako ulishikilia vitu vyako. Moyo wako ulishikilia habari mbaya. Moyo wako uliangalia maisha. Moyo wako uliangalia fedha. Bwana Yesu atusaidie sana. Moyo wako uliangalia mandhari ya nyumba yako. Lakini Mungu anayo zaidi ya hiyo. Sijui unaweza ukanielewa vizuri. Bwana Yesu atusaidie sana. Leo Mungu atatengeneza mioyo ya watu na watu watachipuka hapa isivyokuwa ya kawaida. Na watu watainuka hapa isivyokuwa ya kawaida. Na watu wataona neema za Bwana isiyokuwa ya kawaida. Kama unaamini sema naamini leo. Kama unaamini sema naamini leo. Naongea na mtu mmoja asiyekuwa na kazi, namuona na kazi. Naongea na mtu mmoja asiyekuwa na biashara, naona zinafunguka. Naongea na mtu mmoja asiyekuwa na uhitaji, anaenda kupata uhitaji kwa damu ya Yesu aliye hai. Sema amina, ubarikiwe. Nimetumwa na Yesu siku hii ya leo nikuambia kwamba moyo wako ufikirie ushindi kuanzia majira haya. Moyo wako ufikirie ushindi kuanzia majira haya. Moyo wako uanze kubeba ushindi leo. Kuna mahali kuna kesi utaenda kushinda. Kuna mahali umezuiwa utaenda kushinda. Kuna mahali umezuiwa utaenda kushinda. Kuna mahali umezuiwa unaenda kushinda. Moyo wako ubebe ushindi siku ya leo. Leo pona moyo kwanza. Sema amina, ubariki. Unaweza ukanielewa. Ninaongea na mioyo inayobeba kazi hapa sasa hivi. Ninaongea na mioyo inayobeba ushindi hapa sasa hivi. Ninaongea na mioyo inayobeba uponyaji hapa sasa hivi. Ndio hiyo mioyo niliyotumwa kwa watu. Sema amina, ubarikiwe. Aliyeingia hapa leo apone moyo kwa jina la Yesu aliye hai. Sema amina, ubarikiwe. Ndio mtu wa Mungu, toka ukiwa umebeba ushindi ndani yako. Unaweza ukanielewa vizuri. Kuna watu hawajaelewa vizuri. Nasema hivi, kwa damu ya Yesu, beba ushindi ndani ya moyo wako. Beba ushindi ndani ya moyo wako. Beba ushindi ndani ya moyo wako. Hebu leo geuza yale yaliyokwama kwenye moyo wako. Nisikilize, Yesu hajawahi kukwama, wewe ndio umekwama. Wewe ndio umekwamishwa. Nguvu za Mungu hazijawahi kukwama. Kwa hiyo hebu leo moyo wako uruhusu nguvu za Mungu ziponye lile jeraha. Ziponye lile jeraha. Ziponye lile jeraha. Hii wiki pokea moyo wa ushindi kwa damu ya Yesu aliye hai. Pokea moyo wa ushindi kwa damu ya Yesu aliye hai. Ninaongea na watu wanaoenda kushinda, wanaoenda kubarikiwa, wanaoenda kumwona Bwana. Baada ya muda sio mrefu watapata uponyaji wa afya zao, watapata uponyaji wa fahamu zao, watapata uponyaji wa amani zao, watapata uponyaji wa nyumba zao, watapata uponyaji wa watoto wao, watapata uponyaji wa kazi zao, watapata uponyaji wa familia zao, watapata uponyaji wa maisha yako, watapata uponyaji wa baraka zao. Hawa watu watamtumaini Bwana, mioyo yao itambeba Bwana, mioyo yao itabeba Bwana, mioyo yao itamwazimisha Bwana, mioyo yao itaendelea na Bwana, mioyo yao haitamwacha Bwana, kwa damu ya Yesu aliye hai, kwa damu ya Yesu aliye hai. Sema amina na utabarikiwa. Usiwahi kabisa kuruhusu majeraha ya moyo yanafunga kila kitu kwenye maisha yako. Bwana Yesu atusaidie sana. Majeraha ya moyo yanakuja pale ambapo unajibebesha mizigo ambayo Mungu alitaka umbebeshe. Sijui unanielewa. Ninaongea na mtu ambaye ninamwambia leo, embu relax vizuri kabisa.
Kwa damu ya Yesu aliye hai. Hebu relax vizuri kabisa kwa nguvu za Yesu Kristo aliye hai. Moyo wako ukibeba furaha leo, kuna mahali utaenda kesho utamwambia Bwana, sitaki majeraha. Sitaki majeraha kwenye hii kazi, sitaki majeraha kwenye hii kesi, sitaki majeraha kwenye hii familia, kwa sababu umeniambia nilinde moyo wangu. Sasa Bwana, ninaomba nifanyie njia. Usiponitengenezea njia, nitashindwa kulinda moyo wangu. Unaweza ukaelewa mtu wa Mungu. Hebu leo beba na ushindi, nenda na ushindi wa Yesu Kristo kwenye maisha yako. Neno la Mungu ni neno ambalo linaenda kusimama kwenye maisha yako. Ninataka watu watoke vifua mbele hapa. Ninataka watu watoke vifua mbele hapa kwa damu ya Yesu aliye hai. Kuanguka, kuteleza sio kuanguka. Sasa wewe shida umeshajiangusha. Hapana, leo inuka tena kwa jina la Yesu aliye hai. Leo inuka tena kwa damu ya Yesu. Leo inuka tena kwa damu ya Yesu. Leo inuka tena kwa damu ya Yesu. Kuna watu ndani ya mioyo yao watainuka. Watainuka na wataenda kwenye kazi zao na watamuona Bwana. Pe Yesu tena mikono yako yenye nguvu. Sema amina na utabarikiwa. Sema amina na utaona mwanga. Sema leo nainuka tena. Sema leo nabarikiwa tena. Sema leo naona nuru tena. Kwa jina la Yesu wa Nazareti aliye hai. Ndio, usiwahi kuanza kushindwa wakati unaishi. Maadui ndio inatakiwa washindwe, sababu wao wanafikiria watu vibaya katika mioyo yao. Bwana Yesu atusaidie. Kuna mtu moyo wake umebeba kukudhulumu. Kuna mtu moyo wake umebeba kukufunga. Kuna mtu moyo wake umebeba kukujeruhi. Sasa usifanane naye. Hayo yote aliyokurushia leo tengeneza na Yesu ndani ya moyo wako. Sema amina, ubarikiwe. Kama ulipata pressure kwa ajili yake, hiyo pressure igeuke imrejee. Sema amina, ubarikiwe. Kama umaskini uliupata kwa ajili yake, leo vua roho ya umaskini irudi kwake. Unaweza ukaelewa kitu. Mungu anaweza kabisa. Ndio, kwa sababu kusudio la Mungu sio tuendelee kuishi na mateso na uharibifu wa namna hii. Hapana. Kusudio la Mungu tuweze kupata nuru na amani, na hiyo amani inaanzia moyoni mwetu. Bwana Yesu atusaidie sana. Unaweza kukuta mtu ana msongo wa mawazo usioisha. Ukipata nafasi ya kuongea naye na akawa mwaminifu kukueleza, utagundua kuna vitu vinasumbua moyo wake. Hata ukisikia mtu amejiua, fanya utafiti, utagundua kuna mambo yameusonga moyo wake. Bwana Yesu atusaidie sana. Sisi unaweza ukanielewa. Na kwa bahati mbaya, wakati hayo mambo yanausonga moyo wake, kwa bahati mbaya akakosa msaada wa haraka. Kwa hiyo tunapozungumza uponyaji wa moyo, nisikilize vizuri na ulitazame hili jambo katika upana wake sana. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa sababu zipo nguvu za giza zinazoingia kwa watu kwa sababu zimeona mpenyo kwenye mioyo yao. Kwa hiyo ni jambo la muhimu sana na litakusaidia kutembea katika ushindi hapa duniani ukilinda moyo wako. Bwana Yesu asaidie sana. Usiruhusu nguvu za giza, nguvu za kichawi zikaona mpenyo ndani ya moyo wako. Ndiko huko zinakopita. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa hiyo wewe kinachotakiwa utie nia kwa Mungu na uamini Mungu anakutetea, na uamini Mungu anakuponya. Yaani moyo wako usiruhusu mpenyo wa nguvu za giza kukutesa. Amini Mungu ana uwezo zaidi ya hizo roho za giza kwa damu ya Yesu aliye hai. Ninaongea na watu ambao wanaamini baada ya hapa Mungu anaenda kuonekana kwenye maisha yao. Bwana Yesu atusaidie. Ndio, Mungu akuelewesha hili kitu. Na uombe Roho Mtakatifu akusaidie kutambua haya mavitu ya rohoni. Hautaweza kuteseka mtu wa Mungu. Shida, wazo lako ni kwamba adui ameshanizingira na sasa ameniweza. Moyo wako umekubali hicho kitu. Bwana Yesu atusaidie. Hata ukipata habari ya madaktari ya kwamba hapa unatakiwa upate operation, moyo wako usiwahi kushituka. Bwana Yesu atusaidie sana. Bwana Yesu atusaidie sana. Naambia Bwana, wewe ndio unafanya operation kwa wanadamu. Anza kwanza wewe Bwana, kabla wanadamu hawajaanza kwenye mwili wangu.
Sema amina na utabarikiwa. Sema amina na utabarikiwa. Hofu ndio inaua watu. Hofu ndio inazuia watu. Habari yoyote, hata ukiambiwa leo nakufuta kazi, moyo wako uwe na amani kuanzia wakati huo. Bwana Yesu atusaidie sana. Sijui unaweza ukanielewa. Usitikisike, unamwambia Bwana, kama ninafuta kazi kwa hila, hii kazi sitoki. Bwana Yesu atusaidie sana. Ila kama ni wewe Bwana, sababisha makao mengine. Anasema nyumbani kwa baba yangu kuna makao mengi. Watakutoa hapa. Hawa walikuwa kutoa hapa. Baada ya siku tatu umempa Bwana, watakukuta kule. Watakuinamia kama Yusufu kwa damu ya Yesu aliye hai. Watakuinamia kama Yusufu kwa jina la Yesu aliye hai. Sema amina, ubarikiwe. Yusufu alizuia kibali ndugu zake kwa baba yake. Bwana Yesu asaidie sana. Kwa ajili ya ndoto alizokuwa anaota, lakini moyo wake hakuruhusu majeraha. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina, ubarikiwe. Moyo wake haukuruhusu nini? Majeraha pamoja na vita walizompiga Yusufu, wakamweka na porini kwa sababu ya kitu kilichokuwa ndani yake. Siku zote usiruhusu moyo wako kuharibika. Yoyote anayekupiga vita hakupigi vita wewe, anapiga kitu kilichokuwa ndani yako. Anaona huyu nyota yake ni ya mfanyabiashara mkubwa, nyota yake huyu ni ya ndoa ya baraka, nyota yake huyu ni ya kuajiriwa, nyota yake huyu ni ya utajiri. Kwa hiyo anachokifanya ni kuumiza moyo ili nyota yako ififie. Bwana Yesu atusaidie sana. Sisi unaweza ukanielewa. Kwa hiyo Yusufu hakuterereka, pamoja na vita ilikuwa ni kubwa. Wakampiga, wakamvua mavazi, wakayachana. Bwana Yesu asaidie sana. Na wakayapaka na damu, na wakampelekea na baba yake. Wakamwambia, Bwana, huyu ndugu yetu ameraruriwa huko porini. Walitaka kumuua, Mungu akazuia. Bwana Yesu asaidie sana. Walitaka kumuua, Mungu akazuia. Saa ya kumuua akaleta jaribio lingine. Sema amina, ubarikiwe sana. Katikati yao wale wale ndugu zao waliotaka kumuua akaponyoka, akaenda kamuuza. Sema amina, ubarikiwe. Na wewe katikati ya vita yako Mungu atainua wengine pembeni yako. Kwa hiyo hii yote ilitokana na nini? Na moyo wa Yusufu ulitulia upande wa Mungu. Haukuterereka, haukuwaza yaliyo ya kwake, uliwaza yaliyo ya Mungu siku zote. Ndio, hata kuna mahali unafuatilia jambo lako, usiende kwa kufikiria akili zako. Wewe ongea na Mungu, mwambie Mungu, ulisema utaniinulia watu. Ninaomba uniinulie watu kwenye hii tatizo langu hapa. Ninaomba uniinulie watu kwenye hii shida yangu hapa. Sema amina, ubarikiwe. Utashangaa Mungu anakuinulia watu. Hautatumia nguvu zako, hautatumia akili zako. Hao ni malaika anawatanguliza. Watalipigania jambo lako kama la kwao, na hawatatoka na chochote mbele zako. Na kutuma ukawe hivyo leo. Na kutuma ukawe hivyo leo. Na kutuma ukawe hivyo leo. Na kutuma ukawe hivyo leo kwa jina la Yesu aliye hai. Yesu akawainue watu kwenye kesi yako. Yesu akawainue watu kwenye mashamba yako. Yesu akakuinulie watu kwa watoto wako, kwenye elimu zako, kwenye mipango yako. Yesu atume jeshi la malaika kwa damu ya Yesu aliye hai. Hawatakuona wewe, wataona malaika. Leo tunabadilisha sura yako, tunakupa sura ya nuru. Kila atakayekutazama asikuangalie wewe, aone mwanga wa Roho ndani yako kwa damu ya Yesu aliye hai. Sema amina na utabarikiwa. Kila atakayeangalia nyumba yako hata kuona wewe, aone malaika amezunguka nyumba yako. Kila atakayeangalia watoto wako, watoto wako umewakabidhi kwa Bwana, hawaone malaika. Sema amina na utabarikiwa. Na unajua nuru ya malaika inachoma kama jua. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina na ubarikiwe. Mungu akasema hawa watu wenye vijicho wapo. Tulipopoteza sisi ni ufalme wa Mungu. Leo ukiwa na Roho Mtakatifu, moyo wako unapona. Kila anayekuja kukuangalia kwa jicho la ubaya, lazima jicho lake lipofuke. Kwa nini? Ndani yako una Roho wa Bwana anatawala. Una Roho wa Bwana anakaa ndani ya moyo wako. Unamwazimisha Bwana ndani ya moyo wako. Kwenye mambo ya shida uko na Bwana. Kwenye mambo ya furaha uko na Bwana. Linda sana moyo wako, mtu wa Mungu. Linda sana moyo wako. Ninaomba ujioji saa hii hapo ulipo, moyo wako unazalisha kitu gani? Bwana Yesu atusaidie sana. Na ukiona moyo wako unazalisha vitu ambavyo havistahili, hebu leo vitoe kabisa, weka tumaini kwa Yesu Kristo aliye hai. Nikueleze mtu wa Mungu, usijeruhike moyo. Mungu hapa duniani, kila unayemuona uliyekaa naye hapo kwenye kiti, Mungu amemtengenezea baraka zake. Mungu amemwandalia baraka zake. Mungu amemwandalia maeneo yake. Mungu amemwandalia mipango yake. Sio mwanadamu, ni Mungu aliyemwandalia. Kwa hiyo hakuna mwanadamu yoyote atakayetokea wala nguvu za giza zitakazoweza kuvunja agano la Mungu na mwanadamu. Haipo. Hawa maadui kazi yao ni kuchelewesha tu. Wanachelewesha ushindi wako, wanachelewesha baraka zako, wanachelewesha amani yako kulingana na moyo wako jinsi ulivyo. Sijui unanielewa mtu? Hebu leo tengeneza na Mungu. Haki yako bado inakusubiri. Kuna watu huku tukiwaangalia ni watu ambao inatakiwa baada ya miaka kadhaa wawe na viwanda ili waajiri watu. Kuna mtu yuko hapa pasipo kufunguliwa yeye, kuna watu wataendelea kuteseka. Kwa kuwa Mungu alimuumbia huyu mtu kitu fulani ndani yake, biashara fulani ikue na ajiri na wengine. Sema amina, ubarikiwe. Sasa wewe umefungwa na wale bado wanakusubiri ufunguliwe. Sema amina, ubarikiwe. Kuna mtu anaenda kufunguliwa leo. Kuna mtu anaenda kuwekwa huru leo kwa damu ya Yesu Kristo aliye hai. Sema leo leo, Yesu nisaidie. Unaweza ukanielewa. Msiruhusu majeraha ya moyo. Majeraha ya moyo yananyonya afya ya mtu. Majeraha ya moyo yananyonya mawazo ya mtu. Yanapunguza uwezo wa mtu kufikiri juu ya vitu vyake vya muhimu. Bwana Yesu asaidie sana. Majeraha ya moyo yanaondoa nuru ya mtu. Majeraha ya moyo yanaleta roho ya kukata tamaa kwa mtu. Kuna watu wanajiua wenyewe kabla hawajafa kwa kukata tamaa, kwa kuruhusu vitu vigumu kwenye mioyo yao, wakati baba yao wa mbinguni hajawahi kushindwa hilo tatizo. Bwana Yesu atusaidie. Bwana Yesu atusaidie. Kuna wakati unataka uhai na Mungu hataki uhai. Kuna wakati Mungu anataka kutengeneze ili ukifika kwenye kilele chako usiweze kutikiswa tena kwa damu ya Yesu aliye hai. Bwana Yesu atusaidie. Kwa hiyo ukisoma Marko ile sura ya 7 mstari wa 20 23, Yesu anazungumza habari ya kitu kinachomtia mtu unajisi. Soma pale. Soma kitabu cha Marko ile sura ya 7 mstari wa 20 na 23. Tusome pale.
Kitabu cha Marko Mtakatifu sura ya 7 mstari wa 20 na wa 23, nasoma kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Akasema, kimtokacho mtu ndicho kimtiacho unajisi. Mstari wa 21. Kwa maana ndani ya mioyo ya watu hutoka mawazo mabaya.
Ndani ya mioyo ya watu kunatoka mawazo mabaya.
Uasherati, wivi, uuaji, uzinzi, tamaa mbaya, ukorofi, hila, ufisadi, kijicho, matukano, kiburi, upumbavu.
uasherati, wivi, uuaji, uzinzi, tamaa mbaya, ukorofi, hila, ufisadi, kijicho, matukano, kiburi, Upumbavu.
Mstari wa 23 na wa mwisho.
Ndio.
Haya yote yaliyo maovu yatoka ndani.
Haya yote yaliyo maovu yanatoka ndani.
Nayo yamtia mtu unajisi.
Nayo yanamtia mtu unajisi.
Amen.
Hilo uelewe mtu wa Mungu. Bwana Yesu asaidie sana. Anazungumza habari ya kinachomtia mtu unajisi. Ameyataja hayo mambo. Hebu jioje hapo ulipokaa, moyo wako unazalisha nini katika hayo ambayo ameyataja hapo Mwenyezi Mungu? Bwana Yesu asaidie. Hili neno unajisi maana yake uchafu. Na anatuambia wazi, maisha ya mtu yanaweza yakanajisika kwa sababu ya moyo wake. Maisha ya mtu yanaweza yakaharibika kwa sababu ya moyo wake. Maisha ya mtu yanaweza yasisogee kwa sababu ya moyo wake. Maisha ya mtu yanaweza yakavamiwa kwa sababu ya moyo wake. Maisha ya mtu yanaweza yakavurugwa kwa sababu ya moyo wake. Kuna wakati mwingine maadui hawafuati watu, watu ndio wanachokoza maadui. Sio wote wanaofungwa katika ulimwengu wa kiroho ni kwamba wao ndio wamekosewa. Inaweza kuwa wao ndio wamekosea.
Bwana Yesu atusaidie sana. Ninazungumza hivi kwa sababu gani? Moyo wako unazalisha kitu gani? Wewe ni mfanyakazi kazini, moyo wako unazalisha nini juu ya wafanyakazi wenzako? Wewe ni mfanyabiashara, moyo wako unazalisha nini juu ya mfanyabiashara mwenzako? Bwana Yesu atusaidie sana. Ndani ya familia moyo wako unazalisha nani? Wewe ni mama, moyo wako unazalisha nini juu ya mume wako? Wewe ni baba, moyo wako unazalisha nini juu ya mke wako, juu ya watoto wako? Wewe ni mtoto, moyo wako unazalisha nini juu ya wazazi wako? Bwana Yesu atusaidie sana. Bwana Yesu atusaidie sana. Mheshimu baba yako na mama yako upate miaka mingi na heri duniani. Kama moyo wako hautabeba hicho kitu, mama yako utamuona ni wa kawaida na utafunga baraka za wazazi. Na ukishafunga baraka za wazazi, ujue neno la Mungu halitenguliwi. Sema amina, ubarikiwe. Ataangalia wewe na mama yako mkoje, wewe na baba yako mna amani gani? Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina, ubarikiwe. Na ndio maana anasema kama unapokuja madhabahuni, unaponifuata mimi Yesu Kristo aliye hai, hakikisha umesamehe kwanza. Kama hujasamehe, na Baba yangu wa mbinguni hataweza kukusamehe. Ambacho akisamehe ni moyo wako. Bwana Yesu atusaidie sana. Sisi unaweza ukanielewa. Kwa hiyo kuna watu ambao tunaweza tukawa hapa tuna vifungo kwa ajili ya wazazi wetu waliotutangulia, na wengine hawapo tayari wametangulia mbele za haki. Kwa hiyo unaweza ukawa na kifungo ambacho sio kizuri pasipo kugundua na kuelewa vitu vya namna hii. Hii namna hii haitatoka hivi hivi kwa kukemea, kwa kuwekewa mikono. Bwana Yesu atusaidie sana. Kama hauna patano na wazazi, inatakiwa uwe na toba, inatakiwa usamehe, inatakiwa ufanye mapatano. Neno la Mungu linasema heri wapatanishi, maana wao ndio watamuona Bwana. Watamuona Bwana kwenye baraka, watamuona Bwana kwenye kazi zao, watamuona Bwana kwenye ndoa zao, watamuona Bwana kwenye mipango yao. Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana. Sema amina na utabarikiwa. Sema amina na utabarikiwa. Mapepo mengine sio kwamba hayatoki. Ndio maana Yesu akasema pepo anapomtoka mtu haendi mbali. Anaangalia huyu jamaa ana moyo wa kusamehe huyu. Kama ana moyo wa kusamehe, akitoka hapo mlangoni mimi naenda zangu na mwacha. Anaangalia unatoka na kukuta pale barabarani, anatoka anaona moyo wake bado umejaa kiburi cha kutokusamehe. Anaingia dumbwi, anaendelea kukunyonga. Na uelewe habari zake zinasema huyu jamaa akiingia ndani yako haingii tena kama yeye alivyo, anaingia na wengine saba wakali kuliko yeye. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa hiyo utaratibu wa kumtafuta Mungu katika maisha yako, usijaribu kumtafuta Mungu kikawaida, mtu wa Mungu, utabaki kikawaida. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina na utabarikiwa. Sema amina na utabarikiwa. Tafuteni neno la Mungu na hayo mengine yote mtazidishiwa. Bwana Yesu atusaidie sana. Mungu hataangalia kama mwanadamu anavyoangalia. Mungu hatakuonea huruma kama unavyotia huruma. Mungu ataliangalia neno lake, hawezi kulitimiza kwa kile unachomuitia kwenye maisha yako. Sema amina, ubarikiwe. Sijui naongea na watu hapa leo. Kuna kitu Mungu anataka awekeze kwenye moyo wako jioni ya siku ya leo. Bwana Yesu atusaidie. Ninakueleza kabisa uponyaji wa Mungu uko wazi kabisa. Na Mungu anasema amekuja kuwaweka watu kuwa huru waliokuwa katika umateka. Bwana Yesu atusaidie. Sasa hili neno la Mungu haliwezi kuongopea. Bwana Yesu atusaidie. Sijui unanielewa vizuri. Lakini je, anamtoa mtu kwenye umateka? Je, yuko tayari kutoka kwenye huo umateka? Inaweza ikawa uko hapa una kiu sana ya kuponywa, una kiu sana ya kubarikiwa, ni kweli. Na hata maombi yakija unakuwa ni juhudi sana za kubarikiwa, ni kweli. Bwana Yesu atusaidie sana. Lakini moyo wako una nini na Mungu? Bwana Yesu atusaidie sana. Bwana Yesu atusaidie sana. Sijui unaweza ukanielewa. Mungu akubariki. Hili neno unajisi maana yake uchafu, na unatambiwa maisha ya mtu yanaweza kanajisika kwa sababu ya moyo wake. Ndio. Ndio. Kuna mtu anaweza akabarikiwa sana hapa leo. Kuna mtu anaweza akapona hapa leo. Yaani akainuka kiuchumi na akamwacha Mungu kabisa. Mungu akamponya vizuri na akamsahau Mungu kabisa. Akaendelea na taratibu zake za kidunia. Sijui unaweza ukanielewa. Bwana Yesu atusaidie sana.
Hakikisha kinacho Mungu anachokubariki, hakikisha Mungu anakitambua kila itwapo leo. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina, ubariki. Anasema mahali ambapo moyo wa mtu ulipo ndipo hazina yake ilipo, si ndio eh? Sasa moyo wako upe wapi? Ukiona moyo wako umewekeza sehemu fulani, ujue ndiko huko huko uliko. Tafakari kwenye moyo wako. Ninahitaji mtu aponye moyo leo. Na leo ukiponywa moyo, ninakwambia hiyo mishipa yako leo inaimarika kisawasawa. Hiyo mikono yako leo inaimarika kisawasawa. Hilo tumbo lako leo linaimarika kisawasawa. Presha na kisukari havitasemwa kwako. Sema amina na utabarikiwa. Upo tayari leo? Pokea kwa damu ya Yesu. Maisha ya mtu yanaweza kanajisika kwa sababu ya moyo wake. Tafakari maisha yako yakoje, na moyo wako unafanana na maisha unayoishi. Na akafafanua ndani ya moyo ndiko kunakotoka mawazo mabaya kabisa. Amefafanua hapa, ndani ya moyo wa mwanadamu ndiko kunakotoka mawazo mabaya, uasherati, tamaa mbaya, ukorofi, kijicho, matukano, kiburi, upumbavu na mengineyo kama hayo. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina na utabarikiwa. Ndio yanayomtia mtu unajisi. Kwa hiyo sehemu kubwa ya vyanzo vya matatizo yetu vinaanzia moyoni. Sehemu kubwa ya kushindwa maisha yetu yanaanzia moyoni. Sehemu kubwa ya kuzuiwa mipango ya Mungu katika maisha yetu inaanzia ndani ya mioyo yetu sisi wenyewe. Sisi wenyewe kwenye mioyo yetu ndio tunamfanya adui awe na nguvu kwenye maisha yetu. Lakini adui shetani hana nguvu kwenye maisha yetu. Wewe ndio unampa kibali cha kuwa na nguvu kulingana na moyo wako unahitaji nini mbele za Mungu. Leo upone moyo. Bwana Yesu atusaidie sana. Ukitaka kubarikiwa uwe baraka kwa wenzako. Tunda la Roho hilo. Ukitaka ulinzi uwe na tunda la Roho. Mungu anasema nitambariki atakaye kubariki, nitamlaani atakaye kulaani. Bwana Yesu atusaidie sana. Ukitaka kuendelea usikubali kutendea watu mabaya. Kile unachomzuia leo ujue na wewe kesho utazuiwa vile vile. Bwana Yesu atusaidie sana. Jinsi unavyosaidia leo ujue na wewe kesho kunasaidika. Haya maisha ya mwanadamu ni safari. Bwana Yesu atusaidie sana. Bwana Yesu atusaidie sana. Ni safari inayoendelea, lakini wewe kuna mahali umeweka kituo. Pesa yako haikui tena, pale pale ndio imefika. Lakini malaika wakiangalia, sio mahali ambapo pesa yako inatakiwa ifike, inatakiwa iongezeke. Sema amina, ubarikiwe. Lakini leo ndio imeweka kituo. Leo una nyumba moja, ikuwa mpango wa Mungu. Bwana Yesu asaidie sana. Sema amina, ubarikiwe. Ilitakiwa iendelee, lakini leo umeweka kituo. Na ilichosababisha nini? Moyo wako. Moyo wako, ninaweza nikasema namna hiyo. Kuna wakati Mungu alikubariki, moyo wako hukuwahi kumkumbuka Mungu kwa shukrani. Kuna wakati Mungu alikubariki kazi za mikono yako, moyo wako haukuwahi kufikiria hata kufanya chochote kwenye nyumba ya ibada, sehemu yoyote. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa hiyo kumbukumbu za Mungu zinakuja zinaangalia, pamoja na huyu mtu aliinuka, je, kwenye ufalme wangu kuna nini? Moyo wake uliweka nini? Unakuta ni 0 plus 0. Bwana Yesu atusaidie sana. Kilichomfanya Mungu abadilishe mabaya ambayo alikuwa mpate Hezekia ni moyo wa Hezekia. Akamgeukia Mungu kwa moyo wake katika ukuta, akamwambia Bwana Mungu, ninaomba uzikumbuke sadaka zangu. Bwana Yesu atusaidie sana. Sisi unaweza ukanielewa. Akaomba sana, Mungu akarudisha majibu kwa nabii Isaya, akamwambia nenda, akamwambia Hezekia, maombi yake nimeyasikia na nimemwongezea miaka mingine ya kuishi 15. Bwana Yesu atusaidie sana. Hakuongezea mwili wake, hakuongezea vitu vyake, aliongezea moyo wake. Bwana Yesu atusaidie sana. Sawa si sawa sawa? Pe Yesu mikono yako yenye nguvu kabisa. Pe tena Yesu mikono yako yenye mamlaka. Msema e Bwana Yesu, kila roho inayoniletea upinzani nisikutafute kwa haki, leo hiyo roho naikataa, leo hiyo roho naitoa kwa damu ya Yesu aliye hai. Sema e Bwana Yesu, Chochote kilichotawala ndani ya moyo wangu kuzuia uponyaji wa Bwana, achia leo, achia leo, achia leo, achia leo, achia leo kwa damu ya Yesu aliye hai. Toweka. Yesu atubariki sana. Pe Yesu mikono yako yenye nguvu. Sema amina na utabarikiwa. Sema nakataa roho yoyote inayonitumikisha ndani ya moyo wangu kwa jina la Yesu wa Nazareti aliye hai. Sema roho ya giza, achia ufahamu wangu. Roho ya giza, achia moyo wangu. Roho ya giza, achilia matendo yangu kwa jina la Yesu. Amen. Leo unashinda na zaidi ya kushinda. Leo unabarikiwa na zaidi ya kubarikiwa. Sawa sawa, si sawa sawa? Kinachotakiwa, tengeneza tu moyo wako masaa. Kansa haitakuua, presha haitakuua, kisukari haitakuua, hautakufa kabla ya wakati wa Mungu. Bwana Yesu atusaidie sana. Kuna mtu ananielewa vizuri? Mungu akusaidie. Moyo wako ni kiwanda cha nini? Unawakilisha nini moyo wako hapa duniani? Unawakilisha nini moyo wako hapa duniani? Matatizo yetu yanaanzia moyoni mwetu. Moyoni ndio mlango unaoweza kutumika katika ulimwengu wa roho na kuruhusu vifungo vya kiroho kuingia moyo wako. Bwana Yesu atusaidie sana. Lakini pia hali ya moyo wako inaweza kusimama kama kizuizi cha maombi yako. Hali ya moyo wako inaweza ikasimama kama kizuizi cha maombi yako, moyo wako. Bwana Yesu atusaidie sana. Una moyo upi wa maombi? Bwana Yesu atusaidie sana. Na inaweza kusimama kama kizuizi cha hali yako ya maisha. Bwana Yesu atusaidie. Sema amina, ubarikiwe sana. Na ndio maana sana sana kuhakikisha moyo wako unapona. Moyo ukipona inakuwa ni rahisi sana kushinda vita vya kiroho. Moyo ukipona inakuwa ni rahisi sana kutunza uponyaji wako. Moyo ukipona ni rahisi sana kutembea na kuishi maisha ya ushindi ukiwa hapa duniani. Sema amina, ubarikiwe. Sema e Bwana Yesu, kila jeraha la moyo leo nalitoa kwa jina la Yesu aliye hai. Leo hii hauna amani pale kwenye mji unapoishi kwa sababu ya kuangalia yale majeraha pale. Sema e Bwana Yesu, sema e Bwana Yesu, chochote ninachokitazama kwenye mji naoishi kinaniletea majeraha, e Bwana Yesu, leo nakitoa kwa damu ya Yesu aliye hai. Sema amina na utabarikiwa. Unaweza ukawa unashindwa kupanda ngazi kwa sababu unaangalia biashara yako inavyosita sita. Unaangalia mambo yako jinsi hayasogei. Sema e Bwana Yesu. Sema e Bwana Yesu. Sema e Bwana Yesu, ninaondoa kizuizi cha moyo wangu leo kwa jina la Yesu aliye hai. Sema ninaondoa jeraha la moyo leo kwa damu ya Yesu aliye hai. Sema e Bwana Yesu, kila zuio la giza kwenye maisha yangu linaondoka leo, linaondoka leo, linaondoka leo, linaachia leo kwa jina la Yesu aliye hai. Sema amina, ubarikiwe. Natamka baraka kwenye kazi zako leo. Natamka tumaini kwenye kazi zako leo. Natamka amani kwenye kazi zako leo. Natamka furaha kwenye moyo wako leo. Moyo wako upokee furaha. Moyo wako upokee furaha. Moyo wako upokee furaha. Moyo wako upokee furaha. Moyo wako upokee tumaini kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Pokea tumaini lako. Pokea amani yako. Pokea furaha yako. Pokea maendeleo yako kwa jina la Yesu wa Nazareti aliye hai. Manake nini? Kuna kitu ulikuwa una, Mungu atakupa leo. Kuna kitu ulikuwa unakihitaji utakiona leo kwa damu ya Yesu aliye hai. Amini hivyo na uamini imeshakuwa kuanzia majira. Kwa hiyo utoke na moyo wa amani, utoke na moyo wa furaha, utoke na moyo wa baraka, utoke na moyo wa tumaini. Ninasema kwa damu ya Yesu umeshakuwa kwa jina la Yesu aliye hai. Imeshakuwa kwa jina la Yesu aliye hai. Imeshakuwa kwa jina la Yesu aliye hai. Imeshakuwa kwa jina la Yesu aliye hai.
Imeshakuwa baraka kwako, imeshakuwa uponyaji kwako, imeshakuwa amani kwako, imeshakuwa furaha kwako, imeshakuwa uzima kwako, imeshakuwa nuru kwako, imeshakuwa ushindi kwako, imeshakuwa kazi kwako, imeshakuwa biashara kwako, imeshakuwa maendeleo kwako, imeshakuwa ushindi kwako, imeshakuwa jambo jema kwako, imeshakuwa. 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 Imeshakuwa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye. Kwa nini anasema yale mnayoyaomba aminini mmeyapokea na yamekuwa ya kwenu? Bwana Yesu atusaidie sana. Bwana Yesu atusaidie sana. Kuna jambo lako umetarajia kumwomba Mungu akupatie leo katika uponyaji wa moyo, na kwambia moyo wako uwe na furaha. Kama kuna ushindi mahali umesha kuwaka. Kama kuna miradi ilianguka inaenda kusimama. Kama kuna vitu vilikuwa viendi vinaenda kuanza kwenda kwa damu ya Yesu aliye hai. Kwa damu ya Yesu aliye hai. Ninamwomba Yesu leo alete malaika wake ndani ya hii wiki inayoanza, akutangulie kwenye kila jambo lako la muhimu unaloenda kulifanya kwa jina la Yesu aliye hai. Bwana Yesu atusaidie sana. Ndio, amini ndicho ulichokijia ibadani leo, kumwamini Mungu na matendo yake, kumwamini Mungu na neno lake, kumwamini Mungu na baraka zake. Kwa hiyo leo ninakutuma na miguu yako hiyo ikaongozwe na neno la Bwana na akili zako hizo, Roho Mtakatifu azingilie kati. Nenda kwa ujasiri, nenda kwa ushindi, nenda kwa amani, kwa kuwa Yesu anasema kwenye neno lake atatuagizia malaika watutangulie njiani mpaka kule anakotaka yeye Mungu atufike. Kuna mahali Mungu anataka ufike. Kuna mahali Mungu anataka ufike. Huyo mwanadamu anayezuia yeye ni nani? Mungu akiwa upande wetu, nani atasimama mbele yetu? Nenda mama kafanikiwe, nenda binti kafanikiwe, nenda baba kafanikiwe, nenda kijana kafanikiwe. Nakwambia Yesu yuko upande wako. Yesu yuko upande wako. Ndani ya hii wiki inayoanza, natabiri juu ya maisha yako, kuna mambo makubwa Yesu atayafanya. Kuna mambo makubwa Yesu atayatokea. Unayeamini pokea, unayekubali pokea, uko tayari pokea kwa moto wa Yesu aliye hai. Hii wiki haukupata chochote, hii wiki inayoanza utapata chochote. Mungu anaenda kukutokea kama alivyomtokea Simoni. Anakuambia nyavu zako hazikuweza hapa, weka nyavu upande huu wa pili. Bwana Yesu atusaidie sana. Ukishaweka tumaini kwa Mungu na moyo wako ukaweka tumaini kwa Mungu, mambo yote yanakuwa shwari. Mambo yote yanakuwa shwari. Mambo yote yanakuwa shwari. Yanakuwa shwari ndani ya neno la Mungu. Bwana Yesu atusaidie sana. Sijui unaweza ukanielewa mtu wa Mungu. Ndio, mimi hapa ninahubiria watu ambao ninawaona sio masikini hata kidogo, hawana udhaifu hata kidogo, wanaenda kuimarishwa na Bwana kwa jina la Yesu aliye hai. Wewe sio dhaifu, sema mimi sio dhaifu. Sema mimi sio wa kuonewa. Mimi sio wa kuonewa kwa damu ya Yesu aliye hai. Uliwezaje kuanza na ushindwe kuanza tena? Ulifikaje hapo ulipofika katika maisha yako? Bwana Yesu atusaidie sana. Halafu ushindwe kuendelea tena. Nisikilize, kuanguka, kuteleza sio kuanguka. Nyanyuka tena leo uanze kwenda. Nyanyuka tena leo uanze kwenda. Yale maono uliyokuwa nayo yatimie. Yale maono uliyokuwa nayo yatimie. Yale maono uliyokuwa nayo yakatimie kwa jina la Yesu aliye hai. Kama ni mfugaji, kafuge sana kwa damu ya Yesu aliye hai. Natangaza wanaofuga hapa, baraka za Mungu zikamiminike kwenye mifugo yao kwa damu ya Yesu aliye hai. Kama ni unalima, nenda kalime sana kwa damu ya Yesu aliye hai. Natangaza baraka za Bwana zimiminike kwenye mashamba yako. Kama ni uko ofisini, nenda katawale sana pale. Kama uko kwenye biashara, nenda kafanikishe sana pale. Kwa damu ya nani? Ya Yesu Kristo aliye hai.
Mungu wa baraka ndio tunayemtambua. Yupo Mungu wa baraka, yupo Bwana wa vita, yupo mfalme wa amani. Bwana Yesu atusaidie sana. Bwana Yesu atusaidie sana. Atatawala amani ya moyo wako, atabariki kazi za mikono yako, atateta na wanaoteta na maisha yako. Bwana Yesu atusaidie sana. Leo ninahubiria watu ambao historia za maisha yao zinaenda kubadilika. Waliokuwa hawana watakuwa nacho, waliokuwa nacho watazidishiwa kwa damu ya Yesu aliye hai. Sema amina, ubarikiwe. Yoyote mwenye wazo baya juu ya maisha yako, huyo amefeli. Hebu tengeneza moyo wako vizuri. Anasema ninapowazia mawazo yangu ninyi ni mawazo mema, ni mawazo ya amani. Anataka upe moyo wako amani. Anayewaza baya juu ya maisha yako, yupo Mungu wa amani, anakuwazia mema. Anawaza mema juu ya watoto wako, anawaza mema juu ya familia yako, anawaza mema juu ya maisha yako, anawaza mema juu ya mipango yako, anawaza mema juu ya uchumi wako. Leo utabarikiwa na Yesu Kristo. Sawa sawa, mtu wa Mungu. Sawa sawa, mtu wa Mungu. Hebu leo futa majeraha kwenye moyo wako. Sema nafuta majeraha kwenye moyo wangu kwa damu ya Yesu. Sema, e Bwana Yesu, ninaomba rehema mahali popote ambapo niliruhusu majeraha kwenye moyo wangu. Takasa moyo wangu, takasa nafsi yangu. Ninaomba toba, ninatubu mbele zako, ninajuta Bwana kwa kuruhusu majeraha ndani ya moyo wangu. Ninaomba unihurumie na uruhusu Roho wako Mtakatifu akatakase moyo wangu. Bwana hujaniacha, Bwana unaweza, Bwana unatenda. Amen. Pe Yesu makofi ya ushindi kwenye maisha yako. Mungu akubariki na kazi za mikono yako. Kwa hiyo mtu wa Mungu, moyo ukipona ni rahisi sana kutembea na kuishi maisha ya ushindi hapa duniani. Kwa hiyo tafakari leo ni jambo gani linasumbua moyo wako mara kwa mara. Umenielewa eh? Ndio. Unanielewa vizuri? Tafakari leo ni jambo gani linasumbua moyo wako mara kwa mara. Mimi ndio ninachotaka utafakari leo. Ni hili ndio linasumbua moyo wangu mara kwa mara. Mungu ashughulike nalo leo. Hili ndio linaninyima usingizi mara kwa mara. Hili ndio linalonyima furaha mara kwa mara kwenye moyo wangu. Ndio nataka utafakari leo. Bwana Yesu atusaidie sana. Sisi tunanielewa. Inawezekana kuna vitu vinainuka na kutesa moyo wako. Si ndio eh? Yaani uvielewe, vinainuka vinatesa moyo wako. Inawezekana unawaza sana na hayo mawazo yanautesa moyo wako. Kwa hiyo kabla tujaingia kwenye maombi ya uponyaji, tafakari ni nini kinatesa moyo wako. Inawezekana ni nini kama hujapokea majibu ndio moyo wako unateseka. Bwana Yesu asifiwe. Hujapokea majibu ya maombi ambayo umewahi kumwomba Mungu miaka mingi, ndio moyo wako unateseka. Inatakiwa utafakari leo. Bwana Yesu asaidie. Unawazaga nini juu ya Mungu? Inatakiwa utafakari leo. Bwana Yesu atusaidie. Na unawaza nini juu ya maisha yako mwenyewe? Inatakiwa utafakari leo. Ni kitu gani umegundua kinachochafua moyo wako na kufanya ukae mbali na Mungu? Bwana Yesu atusaidie sana. Kuna mtu ananielewa hapa? Kwa hiyo tafakari ndani ya moyo wako. Bwana Yesu asaidie. Ni nini mama kinasumbua moyo wako mara kwa mara? Ni nini wewe binti kinachosumbua moyo wako mara kwa mara? Wewe kijana unayepevuka, ni nini kinasumbua moyo wako mara kwa mara? Pale kazini kwako, kwenye mifugo yako, kwenye shamba lako, kwenye haki zako za msingi. Hii ni haki yangu ndio inasumbua moyo wangu mara kwa mara. Tafakari leo. Unaona kabisa kwamba unakusababisha uhusiano wako na Mungu uharibike, ni kitu gani? Leo nataka umwambie Mungu. Inawezekana ni mawazo mabaya hauyataki, lakini kadiri unavyojiepusha navyo ndivyo anavyozidi kukusumbua, ndivyo anavyozidi kukufuata, ndivyo anavyozidi kukuharibu labda moyo wako. Bwana Yesu asifiwe. Sema amina, ubarikiwe. Kwa hiyo leo pata nafasi ya kuomba vizuri ili Mungu akusaidie. Sema amina, ubarikiwe sana. Sema amina, ubarikiwe sana. Sema e Bwana Yesu, ninaomba unisaidie leo. Ndio, Mungu akutokee. Mungu akusaidie. Hebu inua mikono yako, sema e Bwana Yesu.
Sema tena, e Bwana Yesu. Sema, e Bwana Yesu, chochote ambacho kinachafua moyo wangu mara kwa mara, leo kiachie moyo wangu kwa damu ya Yesu aliye hai. Sema, e Bwana Yesu, chochote kile ambacho kinaharibu moyo wangu leo Bwana ninaomba unitetee kwa damu ya Yesu aliye hai. Sema, e Bwana Yesu, roho yoyote chafu inayonitesa moyo wangu leo Bwana ninaomba unisaidie. Amen. Mtu mmoja ampe Yesu mikono yake yenye nguvu. Kwa hiyo ninakuomba mama, utafakari baada ya hapa tunapoingia kwenye maombi. Mungu amepanga kuachilia ushindi usio wa kawaida leo. Ushindi wa ajabu sana leo unaenda kuupata. Sema amina na utabarikiwa. Inua mikono yako juu. Sema, e Bwana Yesu, asante kwa neno lako. Asante kwa baraka ya neno. Asante kwa ufungulivu wa neno. Asante kwa nuru ya neno. Amen. Pe Yesu mikono yako yenye nguvu kabisa.